Nimekuita hapa, nimekuitia huyu bibi, ndio maana leo nikamkalisha hapa chini ili nikushtakie mambo yake anayoyafanya. Umenielewa? Maana yale mambo hajayaacha. Hamuelewi baba yake anachosema, hanielewi mimi. Yeye ni hivyo na huyo mwenzie ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimechoka, bora nikushtakie wewe, labda utakuwa na la kufanya.
Kwa hiyo bi mkubwa unavyotaka kusema kwamba yule mjinga mwenzake bado anazidi kumtoa akili yule.
Ndio maana yake.
Kwa sisi humu ndani anatufanya kama wapuuzi au nyinyi anafanya kama wapuuzi. Masozi, hivi katika maisha yako utamsikiliza nani kama hujamsikiliza babako na mamako? Hmm? Na usifikiri kwamba wazazi wako hao wanataka kupotosha, hapana. Wanakuongoza njia iliyonyooka. Na pale ulipokwenda pale sipo, na sio kuzuri kwa maisha yako. Sasa mbona unapenda kung'ang'ania vitu ambavyo havina msingi kwako? Sasa yule anafanya nini? Sasa yule mwanaume au mfano wa mwanaume? Au unabaki na rekodi yake ya muziki? Eh? Kwa kweli mzee ana rap rap mtaani, yani mwanamuziki uchwala ni. Mwanamuziki mavi yani. Wewe ndio umevurugwa. Ana mwanamuziki gani wa kusaidia katika maisha yako yule? Ana kipi cha maana cha kusaidia katika maisha yako? Zaidi ya kupotosha na kuchezea na takuacha. Alafu wakati ninavyoongea na wewe sitaki kuniangalia hivyo kwa dharau ujue. Alafu mimi nilivyo usilete habari kama hizo, nitakuja kukuvunja ujue. Mimi nitakuja kukuua humu ndani. Mimi masuala kibwegebwege sipendi. Huo bwege wako kafanyia wajinga wajinga wenzako, sio mimi.
Lakini mimi nampenda.
Sitaki hakuna cha lakini hapo. Umpende kitu gani? Wewe atakupeleka wapi yule mjinga mpumbavu mmoja yule? Eh? Wewe umedata siku hizi eh? Mama umeona?
Namuona.
Huyu atangana nini? Subiri.
Jeuri kama nini? Kimenuka leo. Umeona eh? Na ungelifumua mpaka lingetia akili. Jitu lisilosikia. Kitu kama shetani. La! Unaenda kuzaa, unazaa mpaka unazaa vitu visivyojulikana. Oh, asidi alao.
Unavyoona maisha yetu tunavyoishi sisi hapa nyumbani, tuna tofauti na familia kina Masozi.
Hana tofauti yoyote mama, yako sawa tu.
Sasa kwa nini umemng'ang'ania yule binti?
Unajua mama, Masozi sio kama mimi namng'ang'ania, ila ni mwanamke wa tofauti sana na wanawake wengine. Na labda tu kwa mtazamo wako vile unavyomuona ndio unaweza kumuhisi kwamba ni mwanamke mwenye tamaa, lakini ukweli ni mwanamke tu ambaye wa kawaida asiyekuwa na makuu. Na toka mimi nianze kuwa na mahusiano naye, kiukweli hata siku moja hajawahi kuniomba hata shilingi 100 yangu. Hichi kitu mimi kwangu kinanifanya nimuone mwanamke wa tofauti sana na nizidi kumpa thamani.
Kebi, hebu amka kwenye hizo ndoto unazoota za mchana. Toka usingizini wewe. Ile familia ina matatizo. Yule mwanamke umwezi, anataka maisha ya juu. Mama yake hakutaki hata kukuona. Eh? Familia nzima wanakuchukia. Kwa nini wewe umekuwa mgumu kuelewa mwanangu? Unionee huruma mimi mamako kwa nini? Eh? Sasa mimi leo nakwambia msimamo wangu. Leo Kebi, naomba uniangalie. Leo ndo nakwambia ukweli wangu, msimamo wangu mimi kama mzazi. Sitaki uwe na mahusiano na Masozi. Sijui unanielewa? Kama ni wanawake wako wengi tu, kwa nini familia ile ina matatizo unaing'ang'ania? Huyo Masozi anakupelekesha wewe kila siku. Huwezi kumhudumia. Kwa nini unamng'ang'ania? Achana naye.
Sawa, nimekuelewa.
Narudia tena, sitaki uwe na mahusiano na Masozi.
Mke wangu, na habari kubwa kabisa.
Be. Ehe.
Habari zenyewe bwana kuhusu mtoto wetu. Mimi kuna kijana ameniletea barua anamtaka mke.
Ndio.
Sasa basi, wewe ikiwa ndio mama, nakupa majukumu haya. Ongea na mtoto wetu ili atuelewe. Isifikie hatua tunalitoa pesa siku ya ndoa tena mtoto anakimbia.
Ili jambo lisitokee.
Hilo halina shaka. Neno umemwambia mtu mume wangu, si unanijua? Eh?
Ndio maana yake.
Hilo limekwisha. Lisikupe shaka mume wangu. Hilo mimi nitalimaliza. Wala lisikupe shida. Si unanijua mimi?
Sawa sawa.
Kuna jambo nataka unishauri, maana wewe ndio rafiki yangu ninayekutegemea, na kwa sasa tumekuwa kama ndugu. Nimeletewa barua, natakiwa kuolewa, lakini aloleta barua sio Kebi. Sijui nafanyaje hapo.
Wewe ndio unanichekesha. Masozi shoga yangu. Umeletewa barua. Unamwaza Kebi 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 Kebi. Huyo Kebi ndo nani? Eh? Masozi olewa. Mimi mwenyewe bahati naitaka. Wewe unafikiri mimi napenda ninavyokaa hapa nyumbani? Eh? Yaani hiyo ni bahati, tena huo sio ushauri. Masozi olewa.
Lakini mimi simpendi, mapenzi yangu yote yapo kwa Kebi.
Hivyo yo Kebi ameshakupa kitu gani cha thamani ukikaa unamkumbuka? Kula kwenye hajui anakula nini. Kulala kwake shida. Maisha yenyewe yake tabu. Bado tu umeng'ang'ania Kebi Kebi Kebi, mimi sijui kumuelewa. Masozi kama umepata bahati ya kuolewa, olewa. Kebi atakupotezea muda wako.
Sikuwa na sababu yoyote ya mimi kukataa. Wazazi wangu wamenilazimisha, nitafanyaje? Nisamehe Kebi, najua unaumia, lakini sina jinsi. Naomba tu nikutakie maisha mema.
Kuvumilia siwezi, stresi za penzi zanitesa kichizi. Nilikuwa kibonge, nimekuwa mwembamba kwa mawazo kipenzi. Uchangamfu umepotea kwangu, sina furaha. Ndoto zangu uje kuwa mke wangu, uwe mama. Shetani gani lilofanya kagairi upendo? Aye, shetani gani lilofanya kagairi mapenzi? Mayo, siniache, siniache baby yo. Unajua nakupenda sana mwenzio, mwenzio, mwenzio. Siniache mimi natoa kilio. Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza. Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza. Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza. Ah, umeniweza nati zangu za moyo ulilegeza.
Kinachokuuliza kitu gani? Kuna msiba hapa? Wewe hata ukilia. Umenielewa? Hata ukilia haikusaidii kitu. Mahali sisi tushapokea, wewe utaolewa tu.
Lakini mama, mimi simpendi huyo mtu aloleta barua.
Hata mimi babako nilikuwa simpendi ujue. Lakini nimeolewa, wameniozesha wazazi wangu na nimekaa naye mpaka nimemzoea na sasa hivi tunapendana. Kwa hiyo na wewe nenda utamzoea na mtapendana. Unataka kututia aibu? Eh?
Mama, wewe si mwanamke kama mimi. Nipe basi uhuru wa nafsi yangu mama. Nampenda Kebi.
Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Mtoto nilivyomchukia, nilivyokuwa simpendi yule mtoto, ungenijua wala usingeasema hayo.
Hiyo aibu unayotaka kututia, nakwambia hapa uipati. Sisi ndio wazazi wako. Kama sisi ndio wazazi wako utaolewa. Ulie mpaka utoke machozi ya damu.
Mama.
Wa Msimbazi.
Kebi. Oh, maskini Kebi.
Hata ukilia haikusaidii kitu. Mahali sisi tushapokea, wewe utaolewa.
Yeah. Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Hata kama ni demu wako atakushusha thamani. Anajenga nyumba atalajibomoke, anachunga upendo, anahitaji mpaka ndoa ifike. Ndo maana wananuna kila wakikuona, ndo maana wanasema kila wakikuona, ndo maana wanasema kila wakituona, ndo maana naliliaga upendo mama.
Hebu nipe mrejesho ya yale niliyokutuma. Umefikia wapi?
Tatizo lako wewe baba Masozi hutaki kuniamini. Mimi nimekwambia neno, umemwambia mtu kukiambia kisiki, lakini hukuweza kuelewa. Masozi nimepanga naye, nimechimba naye visiki, nimenyanyuka naye, Masozi amekubali kuolewa.
Amekubali?
Bali ndio hiyo.
Eh bwana. Haya anasema mama yako hayo. Yako hivyo na wewe unatambua haya?
Yaani mimi mkubwa namshangaa sana. Yaani ifanya kama vile mwanae Masozi hamjui jinsi alivyo. Mama, wewe akili za Masozi unazijua vizuri. Amekukubalia kweli? Au ndo amekubalia mdomoni, kesho na kesho kutwa aje atuzalilishe si hapa? Watu washajazana hapa uwanjani kwenye shughuli, vyakula vishapikwa, mnamwangalia bi harusi ndani hayupo. Masozi sio mtu mzuri. Haya mama, wewe jiaminishe.
Sasa mimi nimekwambia una tatizo gani? Eh? Mimi nimekwambia nimeshaongea na Masozi na amekubali kuolewa. Yule si mwanangu? Eh? Masozi mimi sio mama yake. Sasa kwa nini usiniamini mimi?
Mimi naogopa kudhalilishwa bi mkubwa. Tutakuja kudhalilika katika familia yetu hapa kwa ajili ya mtu mmoja Masozi.
Labda nikukumbusheni tu kwa hili. Kama litatokea hilo unaloambia unalozungumza wewe, nitaanza kumkanyaga mikwaju yeye mama mtu. Ndio.
Mimi nimekuambia baba Masozi, Masozi amekubali kuolewa. Kwa nini hutaki kunielewa? Wewe unanionaje mimi?
Ndio kukubali.
Si unanijua mimi? Sasa kwa nini asikubali? Kakubali na ataolewa. Wewe hivyo hujanichunguza tangu asubuhi na fulani, kwa nataka uniweke chini uniulize nipate kukujibu. Masozi kakubali kuolewa.
Sasa nasemaje? Iwapo kama atakuwa amekubali, natoa yule naingiza kingine. Lazima huyu bwana naye apate mke.
Nakwambiaje?
Hivyo hivyo.
Kwanza usiwaze huku, kwanza tufanye sherehe ya Masozi hapa. Nataka kuleta kisiki, tuchimbe kisiki hapa. Umenielewa? Tuchimbe kisiki, niimbe mwenyewe kwa furaha yangu. Hey, watoto wenyewe ni hawa wawili, wa kike na wa kiume. Haya, kwa nini leo nisimalizie swala langu? Nakwambia nataka niimbe mwenyewe. Na mnaonela mwanangu, wala sina wasiwasi. Ikisha ndoa yenu kifa basi.
Mimi nasema siku hiyo.
Bakala. Wewe!
Siku hiyo. Mimi nasema
Hey!
si sahau.
Unasahau vipi?
Watajaa watu hapa, mtaa wote watanitambua.
Watu hapa, yani mume wangu.
Kuna kanzu kama tuka umani.
Mama. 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 Kwa nini baba? Baba. Baba. Ah. Ah.
Kebi, mbona saa zote unapenda kujitenga, unakuwa mtu mwenye mawazo? Tatizo ni nini?
Brother, kuna vitu najaribu kufikiria kwa makini sana. Sijui hatima yangu itakuwaje, sijui. Nimezaliwa sijawahi kumuona baba yangu. Nimeambiwa tu amefariki. Nimeishi na mama, amelea mpaka nimekua. Nikawa napambana kuhakikisha kwamba nikija kufanikiwa mama yangu aje kufaidi matunda yangu. Leo hii naye hayupo.
Nisikilize Kebi, sawa? Mimi nafahamu hakuna mtu wa umuhimu, hakuna mtu wa msingi, hakuna nguzo ya kuegemea hapa duniani kama mama. Kwa sababu gani? Baada ya Mungu, wa pili ni mama. Sio, naelewa vizuri? Lakini pia ukiachana na hapo, huu ndo wakati wako sasa wa kusema Allahumma ighfir laha warhamha maskana fil janna. Kama haitoshi, pia unaweza kusema rest in peace ya mama. Ukifanya hivyo ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Huko alipokuwepo huko, Mwenyezi Mungu, malaika na yeye mwenyewe wote watakuombea, na kwa kuwa wanajua wewe ndani ya moyo wako una nini, ipo siku mimi naamini wewe utafanikiwa. Sio, umenielewa vizuri Kebi?
Kuelewa.
Unanielewa?
Kuelewa.
Bwana, kuna meneja mmoja mwanangu nimempata huyo jamaa na jana. Si unajua? Yaani huyo akikusikiliza hivi kama anakuelewa. Kama njia ya mafanikio ndo hapo hapo. Hakuna haja cha kuchelewa. Na kwa kuwa mimi nakupambania, kwa hiyo ikabidi niweze kuweka changamoto zangu pale, niweze kuweka fitina zangu pale. Sijui umeshanielewa hapo vizuri. Kumbe nilipofanya vile, lile jambo yeye lilimkaa katika kichwa chake. Sawa. Kwa ameniambia nifanyaje? Ameniambia nikupeleke. Kwa hiyo nilikuwa naomba huko twende. Sio, umenielewa hapo vizuri? Na hii ndo nafasi yako sasa hivi. Kutokana na nini? Naamini wewe unafanya, wewe unajua. Kwa hiyo hii ndo nafasi ya pekee wewe uweze kufanya ili mradi uweze kutoka moja kwa moja. Sio, unaweza kunielewa hapo Kebi? Nipe hiyo hapo.
Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah. Mwanzo nilikuwa na wamana, Mwanzo nilikuona wa maana, sikujua mimi nawe tutagombana, na nyumbani walisema sana, wakasema kwamba tutashindwana, na nyumbani walisema sana, wakasema kwamba tutashindana. Yote mimi hiyo sijali, najua chanzo umaskini.
Au unabaki na kari yake ya muziki?
Yote mimi hiyo sijali, najua chanzo umaskini. Naamua mimi kurudi home, kutuliza nafsi. Naamua mimi kurudi home, kutuliza nafsi. Nimechoka mimi kumia, nimechoka daily kulia, nimechoka manikebi kumia, nimechoka daily kulia. Kila siku nimekuwa na manyanyaso, na manyanyaso. Kila siku nimekuwa na mateso, na mateso. Oh, eh.
Yeah, yeah, yeah. Nimechoka naondoka ma. Yeah, yeah, yeah. Ninakomba ubaki salama. Yeah, yeah, yeah. Nimechoka naondoka ma. Yeah, yeah, yeah. Ninakomba ubaki salama. Minajua dunia si mbaya, ila walimwengu wake ni wabaya.
Sisi ndio wazazi wako. Kama sisi ndio wazazi wako utaolewa.
Wamekudanganya mpaka we ukaniacha mimi. Minajua dunia sio mbaya, ila walimwengu wake ni wabaya. Hey, wamekudanganya mpaka we ukaniacha mimi. Sikujua dhamira, sikujua dhamira, sikujua dhamira yako hey. Sikujua dhamira, sikujua dhamira, sikujua dhamira yako hey. Sikujua dhamira, na kumbe we umepata mwingine, na kumbe we umepata mwingine ma eh, eh. Yeah, yeah, yeah. Nimechoka naondoka ma. Yeah, yeah, yeah. Ninakomba ubaki salama. Yeah, yeah, yeah. Nimechoka naondoka ma. Yeah, yeah, yeah. Ninakomba ubaki salama. Yeah. Oh, oh. Pararirariram, pararirariram, pararirariram. Pararirariram, pararirariram.
Labda nikwambie wazi, msanii wako hayupo vizuri katika kuimba.
Langu jina ni J Drama, JDRAMI, J Drama. Na leo katika kipindi chetu cha Goma tupo na Kebby Flava. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa kizazi kipya. Namzungumzia Kebby Flava, Kebby mwenye flavor zake. Sasa tupe siri ya mafanikio yako Kebby Flava. Umewezaje kufika hapa kwanza? Muziki ulianza mwaka gani na historia yako kwa ufupi?
Na leo hii mimi nachukua nafasi hii pia kuwatia watu nguvu, vijana kama mimi, watu wote wenye vipaji, kwamba wasikate tamaa.
Kebi? Eh?
Nimekatishwa tamaa na watu wengi sana, wengi ndugu zangu, lakini nashukuru mpaka leo hii
Mume wangu! Mume wangu!
Kuna nini huko?
Hebu njoo mara moja.
Mwenyezi Mungu amenisimamia na nguvu za mashabiki, maana bila wao nisingefika hapa nilipo.
Hebu msikilize Kebi.
Nadhani tumepata kumsikia Kebby Flava.
Hivyo una akili timamu?
Kebi yuko kwenye redio, msikilize.
Bwana, leo amekuja.
Radio gani watakaa msikilize Kebi? Kebi kwa kakimba nini katika nchi mpaka ukae msikilize?
Sikiliza vizuri, sio? Ehe. Unasikia? Eh.
Huyu Kebi wangu.
Nakwambia hata siamini.
Kebi anajua kuimba bwana. Nilikuwa nampa changamoto mkuu wangu.
Eh.
Kebi. Kebi ni mtoto dada yangu. Yule ni mtoto dada yangu kabisa.
Yaani leo ndo unajua kama mtoto dada yako. Si uko unamkandia wewe?
Nilikuwa nampa changamoto za maisha. Hebu subiri kwa asikize nyimbo mimi.
Ah. Naomba na mimi basi.
Hebu
Eh. No. Imeisha. Hebu tuangalie simu nyingine.
subiri bwana. Nakwambia Kebi mkuu wangu mimi, mtoto wa dada yangu. Zile zote nilizokuwa nampa mimi namfundisha maisha. Naona kanielewa.
Unakumbuka siku ile uko namba mfuate huko huko na beba nguo zako ondoke, unakumbuka?
Nilikuwa nakupeni challenge ya maisha.
Ah, challenge ya maisha wapi? Una lolote?
Ngoja ndani nikatafute challenge nyingine.
Lete mimi nimsikilize mwanangu.
Hebu.
Alafu ujitafakari.
Nitafakari nani?
Kebi ndo ashakuwa star. Muda wote nitamwambia nipe pesa nitafute dogodogo wa kuendana naye.
Nini?
Eh.
Hivyo na wazimu. Yaani leo ndo kumwambia hivyo kunifanyia hivyo mimi.
Mimi kilichonileta ndo huyo huyo. Mimi nataka nimdhamini mshikaji yule. Yaani afike mbali. Najua sasa hivi yupo hot. Yeah, yupo hot unajua.
Lakini sasa hivi ngoja nikukatishe tamaa. Kebi amekuwa msanii mmoja mkubwa sana. Anafanya collab nyingi sana za nchi za nje kama vile Nigeria, Kenya, Uganda na nchi nyingine. Umeshaelewa? Kwa hiyo kumpata Kebi sasa hivi itakuwa ni issue sana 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 sana.
Lakini mimi naamini ukiongea wewe yule aongei, wewe mwanao yule.
Meneja Santana.
Unakimbizwa na nini?
Ah, hakuna. Nilikuwa na kukimbilia wewe ni kwa sababu nilikuwa najua muda huu hapa mara nyingi sana uwaga unatoka.
Ni kweli. Na nilikuwa ndo naondoka. Kuna msanii leo naenda kumsimamia na rekodi.
Sawa sawa. Sasa Meneja Santana, yule kijana nilokuja naye siku ile nilimsema sana. Nikamwambia kitendo cha kuwa na hasira saa zote mtu akiwa anakupa comment za ukweli inakuwa haisaidii kitu. Kwa hiyo nilivyomsema sana akaanza kufanya mazoezi. Kwa amefanya sana mazoezi, kafanya sana mazoezi, hapa kwenye ninapozungumza ameandika nyimbo nyingi zisizopungua kaunta 5.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi ni mtu mkubwa sana. Na ukiniambia sijui kuandika kaunta 5 sio sababu. Ukiwa jeuri hata ukiandika kaunta 50 kazi bure. Msanii wako hajui kuimba. Kwanza msanii unatakiwa uwe na nidhamu. Usione wasanii wote wamekuwa. Ni nidhamu ndio sababu ya wao kuwa pale walipo. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa msanii wako amekosa hicho kitu. Nimemwangalia kwa muda mfupi sana nimemgundua.
Sawa, na ndio maana nikasema nakuomba. Yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako. Au nataka nikupigie magoti? Sasa hivi anaimba kweli. Yaani sio masiala, yaani sasa hivi anaimba, anaimba, ukimsikia sasa hivi unaona kabisa na mabadiliko, sio yule wa mwanzo kabisa.
Sio kwa yule, sio kwa yule. Ila nakwambia kitu kimoja, kwa sababu tunaheshimiana mimi na wewe. Nakupa nafasi. Niletee msanii mwingine ila sio yule. Sawa? Fanya kitu ndugu yangu.
Ah, sawa, mimi sijakataa, lakini kikubwa ni iko hivi. Mara kwanza nilikuwa nina uwezo wa kumshika kwa sababu nilikuwa sina kitu. Lakini sasa hivi yeye ndo amekuwa bosi na mimi nimekuwa mfanyakazi. Yaani kiufupi mimi sasa hivi ni chawa wa Kebi. Sijui umeshanielewa hapo vizuri, na ndio maana nikakwambia nikukatishe tamaa, jambo hilo sasa hivi limekuwa limeshindikana.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nafikiri ushanielewa hapo. Ah. Oyo Kebi. Arrrr, achuncha awe. Ayo we. Wewe. Ah, hatari. Yeah. Ah, basi poa, nipe dakika 2 tunakuja. Dakika 2. Aya, sawa. Ah.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Ah, cha kufanya sasa hivi mimi naondoka na wewe uondoke. Hiko ndo kitu kikubwa cha kufanya. Kwa sababu hapa nimepigiwa simu nahitajika Sinza Mori, nikakutana na huyo huyo Kebi Flavor.
Kwa hiyo washikaji mnanitupa sio?
Hapana, tukutupi, tumekutenga.
Inaonekana mmemind washikaji.
Ah, mambo sio mengi.
Unajua umeniingia moyoni, mi sioni wewe ndio mimi, baby uniamini, mwingine tena sioni, wewe ndio moyoni, unajua wewe ndo vile nimefika mazima. Hey, hey, hey. Nakupenda msichana, unajua maneno wanasema hawahitaji nikupende wewe bwana, ndo maana wanabana bana. Oh yeah, na ndo maana wanasema sema, oh, oh, oh. Wanasema sina kitu kabwela, nimechoka niko msela, nishikilie mama, oh yeah, oh yeah, nishikilie daima, oh yeah, oh yeah, nishikilie mama, oh yeah, oh yeah, Shikilie daima. Oh yeah, oh yeah. African queen. Ah, beautiful love. African queen. Ah, beautiful love.
Oh, yeah. Umenipa mahaba na nenepa najisikia good yo. Umenipa upendo na nenepa najisikia good yo. Nikiwa nawe mama mina pona, yeah. Mwingine sijaona, mina kuna we. Nishikilie mama,
Oh yeah, oh yeah.
nishikilie daima,
Oh yeah, oh yeah.
nishikilie mama,
Oh yeah, oh yeah.
nishikilie, shikilie, shikilie daima.